Sasa brother brother Fred na Sister Jane, next time jaribu mkuje mapema.
Yes, pastor. Yeah, yes, pastor. Yeah.
Kwanza wewe brother Fred, next time jaribu kuje mapema, upange viti pale mbele, alafu make sure nyumba imemopiwa vizuri.
Sawa, pastor.
Wewe umejua ndio chairman wa youth.
Najua pastor.
Kuja haraka mapema next Sunday, tuanze mass mapema, si ndio?
Sawa pastor.
Ama ni namna gani?
Ni hivyo.
Si ni hivyo Sister Jane?
Sa hata pastor, kuna place ilikuwa na rush. Ni kwamba niko na mtoto kwa mgonjwa nyumbani.
Oh, uliniambia.
Sasa naenda kuchukua pesa fulani kwa mtu akona deni yangu, niende kazi namnunulia dawa. Dada Jane, mimi najua tutapatana ni Sunday.
Ni sawa.
Mbaje salama.
Tunamuombea apone haraka.
Asante.
Asante sana ndugu Fred. Sasa dada Jane, umejua mimi kama pastor, mimi pia ni binadamu.
Eje pastor bana.
Poa sana.
Uko?
Niko.
Ile story bibi yangu amepata mimba.
Amepata mimba? Hiyo ni mzuri, hiyo ni mzuri. Si unaona Mungu anafanya kazi?
Mungu anafanya kazi.
Amen, amen.
Tuliomba. Sasa dada Jane, nilikuwa nakwambia, umejua sasa mimi kama pastor, mimi pia umejua ni binadamu, si ndio dada Jane?
Ehe.
Sasa mimi unajua ndugu Fred venye alikuwa hapa, kuna mambo hatungeongea, si ndio? Sasa mimi kama pastor, mimi nilikuwa nakwambia ukuje ukue wangu, mimi kama pastor, si
Ni ukweli.
Jesu!
ndio? Si unajua pastor na dada ni pastor dada squared pastor, tunazaa mtoto wa kanisa, si ndio? Wewe unaona aje?
Apostle, we hear of this.
Iko sawa.
Iko sawa. Sasa na nilikuwa naomba Sunday kama unaweza pata chance hiyo Sunday ingine ukuje kwa nyumba, si ndio?
Iko sawa. Ehe.
There is God.
Si tutaongea ama namna gani?
Ni ukweli. Iko sawa.
Iko sawa?
Ehe.
Sawa sawa, si mi naona ufike haraka juu neno inasema aliyechelewa hapati lake, si ndio?
Ni ukweli.
Sasa we fika salama, tutaongea, si ndio?
Yeah. Pamoja.
Pamoja.
Allah, Allah.